Yeah, iko tu sawa tu, tuongee kwa kistori.
Yeah. Tuko sawa?
Yeah.
Mi ndo na introduce.
Iko tu sawa.
Massive greetings.
Ona vile jamaa amekaa kwa pod kama kaka.
No, umekaa podcast kama cartoon. Unamwona?
Aonekani ndio, lakini sasa mimi ndiye ananidisturb.
Atadhani anaongea na wewe.
Mimi najua vile umekaa hivi ni wewe ndio tunaongea na wewe direct. Sasa hata sitakuwa naangalia Mutiso. Sasa wewe toka kwa hiyo kiti. Ndio kae nyuma ya kamera pale.
Hebu toka tuchape haraka haraka 25 minutes.
Twende tutembee. Nataka kwenda kutembea huko nje.
Leo nataka kupiga street.
Leo nitembee na Johnny Walker.
Nataka kuna kitu ya maana. Si ni itabaki tu iko kipenga jana nilishafanya. Anyway, massive greetings to our viewers.
Yes, I.
Karibuni kwenye stories za Rootsy na Izo.
True that.
Najua imekuwa siku mbili bana mjatuona bana.
Man,
Mambo ni mbaya Rootsy. Sijui tutafanya aje mambo of day yetu bana.
hii mambo ya off day tunafaa tujue.
Itabidi nimeanza kuchukua Tuesday ama urudi Monday.
Mi nikuje Monday, wewe ukuje uende tu Sunday.
It's tricky. Ofisi iliruka.
Elruka Sunday tu niingia. Acha tuachane na stori zetu za ofisi hapa.
Sunday tu. But iko sawa.
Yes, I.
Massive greetings mazee.
True that.
It's another fine morning mazee. Tuko kwenye Rootsy na Izo.
Nyamana.
This fine morning mimi ndo Izo.
Yes, I. Alafu hapa ni Rootsy Rootsy, Isamba Hulu original.
One man roots man.
Yaman.
Ama one roots man.
Yote ni yangu.
Ama one man guitar roots man.
Yaman, hata ukisema weka akili yangu ulikuwa na gita tu, one man guitar.
Mteko aje? Off day yako imekuwa jana.
Iko vule. Yaman.
Ulienda Lower River Nzoia ama bado?
Huko huko niliko. Siku hizi unajua best yangu ako huko.
Mapema.
Lazima niende. Kama
Lazima hali ijulikane. Akoaje lakini?
vulai.
Muhimu sana.
Jeshi yote iko fiti. Tulia pale kugwaragwara, mazee nilipata bushi hapo hivyo.
Ni bush na grongo na wiki mtu wangu. Last week umekuwa huko.
Unajua
Kama kuna mtu anamwagilia mbolea.
tuko kwa mtoni.
Oh, by the way.
Alafu kuna kamvua kingine kanajifanya kunyesha.
Hiyo ni ya inaitwa germination, ile ya kuhakikisha vitu inamea faster faster.
True, true.
But tuko fiti.
Nashukuru.
Niambie kitu huko chini Indangalasia wanasemaje?
Ndanga la sawa sawa mehumble, wanalia tu barabara mbaya.
Ya county ama nini?
Maana gavetu pia kaunti wamelalisha barabara huko kwetu Indangalasia, kutoka Mumias to Indangalasia.
Alafu unajua noma ni nini Roots ya boti hata hiyo story na barabara ni hii. Unajua tumetoka kwa msimu wa kiangazi. Vumbi imekuwa kibao.
Yes sir. True.
Then immediately tunaingia kwa msimu wa mvua.
Matope kibao.
Matope kibao. Mtu wangu. So hata ule mtu mwenye anafanya biashara ya nini ya uchukuzi ama transportation, huyu mtu atanini lini mtu wangu?
Lakini unajua mimi wana wengine gavetu watu imelalisha. Unacheki like county government iko na hizi lori bigi za maji.
Yes.
Sawa? Ziko. County government inafaa inaangalia zile barabara ambazo bado ni ziko na vumbi.
Yeah, ni za vumbi. Yeah.
Sawa? Wakati wa kiangazi tuko na maji mob sana. River Nzoia, Isiukhu iko na maji, River Yala iko na maji, Lusumi iko na maji.
Man.
Hizo tank zinakunywa maji tu kwa river, alafu wanaanza tu kumwaga tu wakienda tao.
Nini? Tao tu.
Cha.
By then unaanga wase wenye wanatengeneza mabarabara au wa construction huwa sometimes wanadu hivyo.
Hello. Wakifanya hivyo, lakini sasa wanadu hivyo wakati wa kutengeneza tu barabara. Yani yes sir, yani inafaa ni kitu tu ifanywe.
For their own purpose yani. Man.
Juu ita cost do mingi, haununui maji na hata mafuta ni kiasi sana. Kuliko kwanza ati kusema tu utapatia watu do mingi. Hii tu ni kitu gavana ya faidu.
Hey man.
Lakini haileti.
Awadu.
Mazee kumekuwa na mkosi over the weekend, mafire pale Kakamega kulikuwa na fire fulani pale jua kali.
Oh,
Uliona?
sikukuwa huko lakini nimeiona kwa mtandao.
Bado ikakuwa ni mambo na political tu bado.
Everything roots in politics.
Sijui MCA hataki kugo ama sijui ni chairman. Yani kuna tu vitu nilikuwa na over here hataki kugo, sasa ako responsible for the fire. Lakini hizo ni udaku tu, unajua udaku za wasee. Then pia pale Nairobi Donholm kukalipuka ingine mbaya sana.
Na sijui kwa nini wiki imekuwa ya mambo ya moto.
Mbaya sana.
One, hiyo ya Kakamega, hiyo hii yenye imefanyika hapa, imesemekana sasa ndo ingie into politics. Ilisemekana fire brigade ziko
Zinaweza
ziko na hazifunction.
Kwani ni za kufanya nini?
Hiyo ndo swali sasa watu wanajiuliza, na ukienda kwa allocation ya budget Zimetengwa.
Hizo do zimetoka.
In fact, utapata allocation zingine inasema mechanical repair.
Unanikumbusha nyakati za shule, ungetoa 400, tulikuwa natoa 400 only for bus maintenance fee. Alafu kitu funny, hiyo time basi yenyu mnaionanga tu imesimama pale hadi nyasi zimemea around the tiles.
Mtu wangu, mtu wangu, na mnatoanga,
Yani hiyo basi haijatoka hapo, lakini sasa kila time mnatoa 400.
imagine.
Sasa ndio same thing ina happen kwa county government.
Yes.
Kuna zile do zinaallocatiwa kwa hizo matanka zikuwe na
Waba lakini
na kulipa wasi. But unacheki kitu kama Kakamega County wanaweza sema ati nini zao ziko mbaya.
Sasa ngori hata si Kakamega, ndo kwa maana nimekwambia hii wiki imekuwa ni ngori ya mambo ya fire na how to Bungoma nayo 'cause jirani tu hapa, senator wa huko, though this about politics, na mimi I don't like the way wanafanya that politics.
Fire.
Si fiti tufike wakati almost ni elections, then watu wanajifanya wameanza kuchangamka, unaget? Senator wa Bungoma juzi juzi ameanza kutembelea fire department kuangalia at the preparedness ya hiyo department, but tuko almost the last year ya election, ya term yake.
Ya term yake. Yani tuseme tuna assume ni kama anaweza kosa kurudi next term.
Ah, everything bana in election tunasema Mungu hakuna mtu atarudi.
Yes, sir.
Kurudi ni bahati, kwenda hiyo inakuwa inevitable.
Ni bahati nasibu.
So swali ni hizi miaka 3 zingine zimepita, umekuwa unadu what?
Amekuwa akifanya nini?
If moto ingeanza kama hapa hivi? Nilisikia kwanza ati power saw ilipuka.
Ai.
Na power saw kulipuka kwa sababu in fact hata kabla ifike kwa fire department, mambo na county kwanza, policy ya county inafaa ikuwe implemented in such a way that kila mtu ako na fire prevention equipment kwa shop ya Ni the same way even tunaingia kwa kila ndai, si unaonanga kuna ka extinguisher kadogo pale Kila ndai.
Yake. Kadogo.
Huwezi endesha gari kwa barabara kama hakana ka kitu, utashikwa. Cause hiyo ndio inakuanga the first aid ya kuzima moto, unapata?
Ya kuzima moto.
One thing kwanza, hizo huko pale ilikuwa inafanyika, I think ilikuwa inafanyika Masingo ama sijui ilikuwa ni wapi, I think ni Masingo.
Kujua kali huko.
Yes, Masingo kwenyewe huko hakuna mtu mwenye ako na hiyo extinguisher ya shop, cause shop ni za mabati.
Huko kwanza huwa wanaziuza, wanaiba.
Bas, Huko anaiba, wanauza huko.
Huko ni kuuza zinauza.
Kumaanisha hata policy ya serikali yenyewe haingii deep mpaka ikakuwa implemented kwa places kama hizo. Yes, tunaweza blame nini hiyo nini fire department, lakini in real sense hawa sasa walikuwa na extinguisher.
Yeah, man. Au tu pale moto inaanzia.
Yes. Kama hapa Amaica saa hii inafaa tujiulize, moto ikizuka kwa bahati mbaya, cause anything inaweza happen.
True.
Ila iti inaweza lipuka saa hii, inaweza kuwa faulty ikawasha hii place.
Lakini sasa building yetu tumeona hizo pale kuna glasses hapo.
Tumejipanga aje? Bas. Yes. Hiyo ni fire section.
Na unaambiwa break it when there is fire.
Exactly.
Yeah.
Utatoa extinguisher
Uchape.
haraka haraka ujaribu kuprevent. Unajua wazee, the only thing ilibidi waanze kusave vitu wenye zinaweza okolewa.
Hauna time ya kuzima moto, ni time ya kusave vitu.
Wewe save ile kidogo yenye unaweza save kuliko iende yote. So issue yao ni hata kwanza hiyo fire brigade haikukam.
Haikukam totally.
Yeah, haikukam. Unapata watu, I think tu watu walipambana mwisho mwisho na wakapambana maji maji, lakini already ilikuwa imerez mbaya sana.
Mkazima.
Una get? Wakenya nafaa waweke our leaders accountable. Bana, mtu hawezi play politics na life yako.
Bana.
Una allow aje mtu ana play politics? Alafu prevention starts with you.
Yes, I. We mwenyewe hapo pale unafanya kazi, alafu kama ni mahali generator inalipuka, kumaanisha ni mahali kuna electrical things.
Yes.
Unaona?
Sasa unajua zile shanti shanti place, lakini sasa wameongeza Stima zao za kiukora kiukora.
Garage, garage. Za underground. Yes.
Na get.
Sasa ni fiti pia hao wenyewe wanaangalia security measures zao. Juu sasa tutakuwaga pia tuna dedi tunalaumu gavana, ni stupidity yetu maybe.
Ngori ya Wakenya, Rootsy, most of them hatuangaliangi the negative side.
Ya repercussion ya kitu tunafanya.
Repercussion ya kitu tunafanya.
Na hiyo kitu ikishafanyika repercussion, wale wenye wako nao wanaanza kutena kulaumu government.
Juu I'm sure wenye walikuwa wanaunda hiyo shop ungewaambia hiyo nini fire extinguisher, then waende waangalie ni kitu thao 3, wangekwambia hapana, wacha niongeze stock.
Hii ni pesa mingi sana.
Unaget? Lakini sasa ukiangalia vitu yenye hiyo fire imechoma na bei ya extinguisher, ndio una realize ni aje nimeenda hasara.
You know. True.
But county ilikuwa wapi kuimplement hizi stories? Na kando na hii incident moja, what if majority ya hizi mashop Kakamega hazina? Unajua hiyo ndio inafaa ikuwe the starting point ya yes, moto ilifanyika ikachoma place, watu wakaenda hasara. But sasa kuanzia hapa we need to prevent this vitu, na tunaanza kuprevent aje?
Ili sije kafanyika tena.
Yes. Kwa sababu inaweza choma hata kaunti. Kama nakwambia kaunti haiwezi ungua.
Inachomeka.
Tena vizuri. Si ilikuwa kaunti gani? Ofisi ya kaunti gani lakini inasemekana walichoma kuchoma documents. Mtu alikuwa mpora pesa mahali. So akataka nikawa kataka kupita na do. But si fiti kuanza kuplay politics na life, nini, life ya wase, property ya wase.
True.
The same way inafanyikanga Gikosh. Unaonanga the way inapelekanga kwa sasa.
Unajua the moment Gikomba uchomwa, huwa inapunguzwa.
Yes.
Yaani kisha choma sasa zile watakuja kujenga tena, unapata sasa mmesukumwa kidogo.
Ni ndogo. Bas.
Mbona wanafanya hivi?
Land grabbing baba.
Unajua wameharibu Gikosh, ilikuwa market moja kubwa, sasa hii imepungua, imekuwa kidogo sana.
Yaani Gikosh ingekuwa renovated na iwekwe standard ya juu, bana tungekuwa na marketplace moja genje sana.
Na bado allow tu mtumba kali kali. Unajua hata sasa hivi mtumba zenye waliallow za kutoka China.
Yes. Zile feki.
Europe sasa hivi hawaleti mtumba zao pale. Zinapigwa ushuru wa hali ya juu ukitaka kuja nao. Lakini sasa hiyo story ya fire pia kidogo imeboa, na leo pia kumekuwa na jengo imeporomoka pale mtaani.
Tena
Asubuhi ya leo nadhani pale OTC.
ilikuwa na wazee.
Imekuwa na seni kama
Lakini Wakenya, ngoja Rootsy, tuulizane. Wakenya wanakuwa shida gani though? Nyinyi mnaingia kwa building yenye unaona tu literally gari ikipita nje inatingika na uko comfortable aje?
siwezi jua pale.
Roots.
Nakwambia Kenya kuna post nilikuwa nasema inasoma inadai Kenya wanapendwa sana na Mungu juu zile vitu wenye wanafanywa wangekuwa lididi kitambo. Sasa hata nimekuwa nikitoka Mumias nikikam, so nilikuwa ndani ya Niso, nikakumbuka hiyo post yenyewe tuna survive kimungu Mungu juu hiyo Niso vile tuko crowded.
Buda. Mumechrome.
Huku nyuma tumekaa wase watano, tena hapa kuna watu watatu, tena hapa mbele wengine watatu, alafu hii kiti ya mbele imejaa wase wanne, alafu kuna wenye wamesimama wameingisha hivi.
Imagine.
Yaani mwenye amekaa hapa kando yangu ni madha mwingine mnono, yeye kwanza mkono ameweka hivi. Werege, yani ndiye akae fiti.
Man.
Hii yote sasa mimi niko tu kwa chini ya makwapa.
Na kila mtu ako comfortable.
Ona dhani tunasikia lakini
So, kwa hiyo scenario ndio maana kuambiwa Kenya tuangaliange repercussion. Kila mtu anaangalia tumesave finje.
yeah man.
Sikutoka Mums mpaka taoni wanchwani.
Ndio umelipa so.
Kwa sababu ameitisha, so haiko tu sawa.
Kosa
Lakini upige hesabu, kwa bahati mbaya accident happen na hata msidai muumie tu, utatumia doo ngapi kujitibu?
mingi sana.
Na kwa maana siku hizi mimi naamwanga, mtu wangu, heri uingie ile place yenye kwa ile nda yenye mjafinyana.
Mingi.
Kwa sababu huwezi jua ngori ita happen time gani. Hawa sawa masingo walijua nini power source italipuka saa ngapi ichome place.
Hapana. Hapana.
Lakini hasara enda huko one hasara yenye imeletwa huko hivyo. Pako jamaa sasa mimi nashuka na kwa nini sikununua extinguisher?
Bana.
Hizo ni maswali sasa mimi najua zina run kwa kichwa ya jamaa. Man.
Ipo hasa alikuwa anaiunda.
Hey, power saw ilikuwa, I think ilikuwa inaundwa. Unajua iko na petroli. Na huwezi jua hata pengine fundi alikuwa anapiga fegi yake na
Ama anapiga fegi alafu ameacha kale kanini kashimo kako wazi.
kanozo kako wazi. Inakulipua mtu wangu.
Na yuko kweli ama hata iliumiza ase?
Si, hasara tunaileta begi. So sijui kama iliumiza wasee though.
Sawa, okay, hiyo tutaachia county government wa deal nayo, na pia na government, na sisi pia wenyewe tuna take safe caution, tujijali mahali tunaishi, mahali tunafanya kazi, si ndio, Kingman?
Man, wacha nikuchapie kwa story fulani nimeiona kwa mtandao asubuhi. Sijui kama umeiona pia. No, I think ndo inaanza kutrend. So jana ni Kiambu, I think ni Kiambu. Kumekuwa na incident fulani. Hii incident ijaanza jana. So like kulikuwa na jamaa fulani ana do business za lori, I think kubebeba vitu na lori. Sasa hiyo ni bafo. Kwa bahati mbaya kuna time hii lori, one of the lori za huyu jamaa, ako na lori mbili, ilipata accident ikaua mzae fulani
Huko Kiambu.
huko Makiambu kwa Wasapera. So kesi nini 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 ka happen, court process, hiyo story
Ikaishia chini ya maji.
ikaishia chini ya maji. So miaka imeenda, miaka imeenda, miaka imeenda enda kadhaa, then huyu jamaa, huyu lori owner huyu, kuna jamaa, I think ni best yake ama sijui ni jamaa tu, alikuwa ameendanga Kongo kuhustle huko. So huyu jamaa akarudi na akarudi under wenye huyu ya huyu jamaa, una get?
Huyu alori huyu.
Huyu wa lori. So ni kama sasa unajua ulienda foreign country, auja punch, mambo imekuwa mbaya, umerudi kama hauna any, so umerudi under wenye na bahati mzuri akapata ujamaa, na I think walikuwa mabeste kitambo, lakini si vile, yani amjuani fit deep, lakini nyinyi mabeste ni kama mimi na wewe Rusi, si ni mabeste, lakini mimi home sijui mambo ya.
Ya msee.
So akakaa na huyu jamaa, akakaa na huyu jamaa, kumbe ile lori ule mtu iliua ni baba huyu kijana. Huyu man wa lori hajui. So akakaa na umse, hope naeleza hii story the way ilikuwa. So akakaa na huyu jamaa, akakaa na huyu jamaa, huyu jamaa lori hajui, lakini jamaa wa nini, huyu jamaa mwingine yeye anajua, anapanga.
Anajua.
So one day tu out of the blue, jamaa kesi imefunguliwa tena upya. Wameenda kesi, wamesikiza kesi nini nini, wakaagree out of court settlement. Huyo jamaa wa lori akapiga huyu kijana mita, akapiga wakili wa ujamaa, wakili wa familia hiyo, sijui so nne, 400,000. Sasa tena story ikarudi tena chini ya maji.
Moja.
Ya kidhani ni aje?
Nimemaliza.
Kila mtu ako satisfied, mambo iko sawa. Yeye anaendelea busy yake na lori zake mbili. Tena amekaa kaa kidogo. Buda, summon imeto. Kwanza hata si summon.
Arresting.
Alishtukia tu auctioneers wanakuja, wanabamba lori zote mbili. Ye kufuatilia kesi, kumbe iliamushwa upya bila yeye kujua. Na, yani Ruth, unakuja kutolewa job saa hii, unaenda kujibu mashtaka ya kesi yenye ilikuwa almost 10 years ago yenye hadi mlimu.
Wow. Tulishamaliza out of court.
Yes. So by the time hata kesi tena that day tu, by the time hiyo kesi nakaa chini kusikizwa, lori ya kwanza imeuzwa. Jamaa kwenda kufuatilia lori ya pili, akaambiwa ya pili pia imeu. Jamaa akaanza kushangaa, akaanza akauliza, agreement yetu ilikuwa, I think ilikuwa kitu 2M ama somewhere hapo ya compensation out of court settlement, imeruka aje to almost 10M? So jamaa by the time kesi inasikizwa, koti inaamua, jamaa walimwacha bila kitu yoyote, hata rent peke yake.
Aje.
Hiyo ndo swali. Yaani kesi ilifunguliwa bila jamaa notice, bila jamaa hata kupewa court summon. Yaani ashukia tu auctioneers wamekuja wamebeba vitu lori mbili.
So walisema kwamba nikawa walikuwa wamemuita na hajaenda.
All of a sudden tu jamaa tu alishtukia tu hiyo kesi imeamka tena.
Ndio, yani vile iliamka tena. Hakupewa time ati ukuje siku fulani.
So mahali nimesomea hiyo kitu, hiyo story yenyewe, cause imeanza kutrend. I think by jioni mtakuwa mmeisoma. Ni kuwa Huyu nani? Huyu kijana huyu mwenye alitoka Kongo, huyu mzee mwenye aligongwa na lori, alikuwa na ni kama anatafuta usaidizi chini ya maji akiwa under wing ya huyu jamaa. So like wewe unasoma tu mzee venye ana grow nini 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 nini. So unajua huyu jamaa wa lori anajua kesi ilishaisha, biashara yake inaendelea. Hata maybe hakuwa amejipanga na ma savings. All of a sudden. Kwanza ukiona hiyo picha unajua ako kotini amekumbatiana na watoi wake wawili wamevaa uniform wanalia mbaya sana. Jamani, literally hana any
Wow.
mtu wangu.
Lakini si ni uwizi.
Literally hiyo ni wizi Ruth.
Hiyo ni uwizi ya koti, hiyo ni uwizi tu ya kimabavu, ya kimabavu.
Ya sheria na pia kimabavu. Juu kesi inaamuliwaje bila court summon?
Na ile ya kwanza yenye walisettle, wakasema twende nje ya koti. Koti inasemaje kuihusu?
Man, hata mimi Kenya hii maneno iko.
Ah, hii ni mbaya sana.
Kenya hii maneno iko. So hata mimi najaribu kujiuliza if hata kama ni agreement you don't go, because mimi naona hapo hivyo kuna mahali hapo maandika ati huyu jamaa hiyo 1 million alimpatia ati ilifaa sijui ampatie pesa ngapi na jamaa alidefault mpaka ikashoot mpaka 18 million. So koti inasema huyu jamaa lori anadaiwa 18M kutoka kwa 1M.
Ati mezana.
Bas
Hiyo jaji nami nasema tu amekula hiyo do.
18
Yani judge walipiga hesabu venye wanaweza na huyo
buda, umetafuta lori yako
na cheki na huyu jamaa akireceive huyu kijana mwenye babake aligongwa, anamreceive aje?
unaona, I think ilikuwa planned. I think unaonanga hii incident yenyewe, kuna time I think Rootsy tulikuwa piga hapa story ile ya kuna watu wengine atatumia mtoi wake kujinufaisha. Unaona mambo ya defilement. Ndio kwa maana mimi nakuwa na polisi moja. Mimi around watoto wasichana wadogo. Rootsy, mimi sichezangi huko.
Hata mimi.
Hata nikikuwa kwa nyumba, msichana mdogo wingi kwangu, hata kama ni wa jirani. Ongelea mambo yako mla.
Kwa mlango.
Cause kuna story nasikia kuna wazazi wengine wenye maisha yamewalemea, lakini wanafanya biashara na wasichana watoto wao. Anaseti mtoto wake anakuja na kuseduce kwa keja. Then wewe si mwanaume uko na feelings. Mtoto ako na mwili kubwa lakini miaka ni kidogo. Wewe si unachangamuka. Wakati unachangamuka si ni coordination.
Unapatikana.
Mambanga wamefika wanakutupa store. Nini? Mimi ndio hii story umedefile mtoi wangu.
Moto nipiga tu 8. Hata so.
8 nipige mita. Mimi niko na best yangu mtaa. Waliuza shamba town almost 6M. Na jamaa akakubali kuto practice law. Na alikuwa amemaliza tu hivi law school. Mpaka ako na hiyo didi ya uloya. Hiyo incident ikaisha hivyo. Siku hizi ni activist.
Kwa hiyo maneno.
Hapana, yes, siasa. Hata walimwambia maneno usiingilie, ukiingilia tutaapusha tena. So kwa incident mimi najua huyu kijana by the time anaingia kwa huyu jamaa wa lori ni kwa sababu alienda Kongo, life ikakuwa noma, na akajua kuna mahali anaweza kulia akicheza kama yeye. Na akaendea wakili mwenye alipewa 400,000. Huyo wakili sana alimpatia hii akili.
Nakuulizaje? Hii 400,000 na hii mita moja huyu man alipeana kabla huyu jamaa kwenda Kongo.
After.
Ameenda Kongo.
Sasa jamaa hata by the time Mbuyi anadai alikuwa Kongo. So hata matanga ya Mbuyi hakukam. Nothing wakati kwa hiyo incident ya Mbuyi kudai nini, huyu kijana hakuonekana cause huyu man wa lori angemnotice. So huyu kijana I think ameenda amekaa huko Kongo, maisha yamekuwa noma nini, kwa huko I think hata alikuwa ameenda gold mining huko na kukazama. So I think amekaa huko akaona uja mwingine ni kama na punch na huyu alimada Mbuyi na hii kesi, akienda kwa wakili. Wakili akampatia akili haraka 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 ndio akakam. So kukam wakaishi na huyo jamaa, wakaishi na huyo jamaa akimsoma tu.
Sasa huyu jamaa aeleze venye walianza kuishi, mbinu zenye alimuingia nayo.
Si maybe unaweza kuja tu uombe job mse. Ukuwe tu turn boy. So ukuwa turn boy, turn boy, turn boy, kumbe unasomanga bosi, si alimada grudge bado uko nayo. Si alimada mzae, unampangianga. So by the time nalipuka ndo umani wa lori ana realize kumbe ni kijana mzae. Simani kwa sababu ni ukweli alimada mzae akaambia wasee, though tulimaliza hiyo kesi, kujeni bado tuongee, tukubaliane.
Na ya kwanza alikuwa ashaenda kotini wakamaliza hiyo kesi.
Yes. Obvious hiyo ni criminal case. Obvious ukigonga tu mtu lazima kesi itapelekwa mbele.
So maybe ya kwanza pia alimaliza chini ya mlango ya nyuma.
Lakini hiyo walimada. Na sijui walimada aje. Hiyo sasa ndo wanashuku hivyo.
Unaona, maybe kesi ya kwanza alimalizia mlango ya nyuma.
But sasa swali yenye niliona watu wengi wanauliza hapo Rootsy, kwa nini upunish mtu mwenye hata kama yeye ndo alitenda hiyo kitendo?
Hii si punishment, hii ni robbery. Hata hakuna punishment hapa. Hii wameibia huu msee, yani ni na si huu msee peke yake.
Cases ni kibao kama hizi.
Unaona hata tuseme tena kwa hii kesi ya msee, si huyu kijana peke yake mwenye amechukua ido. Ido imechanuliwa vizuri.
Na wase kibao.
Ido imepigwa kotini live and direct.
Juu bana bila court order mtu wangu, alafu mnakuja mnanibeba kila kitu kwa nini?
Sasa hiyo court order ilikuwa asipewe ama pengine inasemekana, yani najaribu kusema kwa mind, ilipeanwa alafu ikumfikia. Sasa kwa koti inasemekana kwamba we issued an court order, uripot hapa siku fulani, hauja report na umekuwa uliambiwa ulipe do fulani haujalipa. That's why tunakuarrest hivi. Yaani ni kitu ametengenezewa ka file ndio akupiga hiyo mita 10 ama ndio akupiga hizo lori zote wakuache bila do.
Bila any.
Wamekuplania vizuri na si mtu mmoja tu.
Hiyo si nini ya mjust.
Si msee mmoja.
Juu hata ukiangalia man mwingine mwenye waliua father yake, sidhani kama anaweza fikiria hiyo design.
Umeniget?
Hii inahitaji consultation na wase kibao.
Hii ni lawyer.
Leo anacheza kama
Hii ni lawyer na lawyer amecheza mpaka na judge.
kotini. Bas.
Juu hao ndio wanaweza fikia tu judge, malawyer.
Na kina prosecutor.
Hao ndio wanaweza fikia tu judge. Sasa ni kitu imechezwa vizuri.
Clean.
Jumsa angekuwa ako na do, angetoka tuko kama ameanzisha kesi yake.
Unatoka tu Kongo nzima umana alimada babangu na kesi kumaliza fiti, mimi nataka kesi wa review.
Sasa kuna mtu mwenye alikula do ile time ya kwanza. Kwa hiyo kesi ya kwanza yenye walimaliza hiyo, na akabaki na loopholes za kukula do.
Ya tena.
Tena. Kwa tu mtu kwa table yenye iliagriwa kwanza hiyo.
Sasa unajua huyu jamaa wa lori, unajua anaenda kwa huyu kijana, anamuuza bana man. Hii si I thought tulimaliza hii nini? Unajua maana anamwambia aje? Hata mimi sihusiani na hiyo kitu, hata mimi sijui imehappen aje. Enda ulize auctioneers. Buda unauliza aje auctioneers?
Una get na wewe ndio nilikukosea. Na
Auctioneers hawa wako kazi.
sijui mimi tena auctioneer hakuna mali nilikopa kitu yenye wanafaa kuja hata kwa mtu mwenye amewatuma ende auction vitu zangu, huyu jamaa ameshindwa kulipa.
Kwao. Yeah. Kumaanisha walitumwa na mtu.
Well organized. So cheki tu huyu jamaa anaambia yule kijana vipi, anamruka. Ati mimi sijui.
Kijana anamwambia, bana ina happen aje? Anamwambia, mimi hata sijui. Hebu enda ulize auctioneers. Kwenda auctioneers, wameuza ya pili.
Anajua
Auctioneers anamwambia, sisi koti inasema uko na deni ya 18 million ya huyu jamaa.
na mimi najua.
So sisi tumeamua tulipatia jamaa do, tumeamua kurecover mambo yake. Amepora jamaa bana man. Ai.
Oh, yeah, unaacha watu hiyo wanabaki, ni noma. Lakini pia Omza kama hakudeal na hiyo kesi mapema aliblunder.
Pia aliblunder.
Aliblunder.
Big time.
Ngozi vute ngali mbichi.
True.
Unaona? Alafu kwanza ni kesi inayohusiana na kuua msee.
Kifo. Ma.
Hata ungekubali kwenda ndani hiyo time umalize. So unajua koti inakuanga fiti na kufunga. Unajua?
Nakufunga miaka hata 6.
Hata 5 hata 10. Sasa alafu utakuwa umemaliza hiyo kesi juu hata sasa hiyo kijana haiwezi amushwa.
Lakini utatoka bado. Yezi amushwa. Sasa unajua anaweza tu yes, unaweza mrudisha mali na mtupe store. Tena miaka 10.
Bado yani kuna vitu mingi na hatujui huyu buda aligongwa akiwa wapi.
Yeah.
Kuna mabuda tu mlevi ametoka huko na wewe pia yani umeget.
Kuna tu watu wengine
Ukanikumbusha jirani yangu mwingine, buda alitoka tu juu ya pikipiki amedunda chini juu ya ulevi. Na hivyo ndo alipasa.
Hebu ona. Hebu ona. Alafu mimi nimeuliza mswa wa nduthi kama watatu, ushaibeba mtu alafu ukafika kwa stage pale anaenda ukapata hayuko?
Mtablame swanduthi.
Ananiambia, wewe umebeba mzee, mmetoka na stage, wewe umeenda, alafu unafika unapata ya
Au jamaa alianguka huko nyuma huko.
alianguka kitambo. Wewe umeendaga tu, unaget?
Noma sana.
Sasa pia inaweza kuwa hata ulevi. Na mimi niko sure pengine hata si mzae ndiye alikuwa dere, ni lori yake ni imefanya accident.
Man. Sasa unajua sasa problem ni wanasemanga wewe si umbwa, kuna the owner wa umbwa.
The owner.
So utapata kwa sababu lori ni yako, you're the owner, kesi ni yako.
Ni kama story fulani nilikuwa naona OCS fulani akosei kule Lang'ata, kwa madai ya kwamba time fulani, sijui alikuwa OCS wapi, kuna youth alikufia kwa cell. Umeget? Youth alikufa kwa cell. Huyo OCS ako ndani.
Juu youth kudai.
Huyo OCS sasa ako ndani.
Uju wako wakujua youth alidai je?
Sasa ni kama ngori ililemea sasa OCS.
Walimbiti. Oh, I explain how boy.
So nakumbuka ile story ya Albert ile. Walikuwa ngori ilikuwa inalemea OCS, lakini sasa ilikuwa imechezwa na high positions.
Ofisi kubwa.
Ofisi kubwa inacheza hiyo chess. Unaona?
Ndio story. Lakini ni mbaya. Man, kama kuna kitu yenye Rootsy mimi uniuma, man. Yes, unaweza kuwa uko na powerful influence, lakini conscience ya kuua mtu haitawahi kutoka.
Si poa. Itawahi kutoka.
Kuna time you will retire from that active politics, utarudi kuwa mwananchi wa kawaida.
Lakini tukizingatia kama ya hii ya gari.
Hautapenda.
Unajua kwa mtazamo wangu, mimi sijuangi ku drive. Sijaienda driving school. Sijui rules za driver. Lakini mujiambia kwamba hakuna driver utaka tu kuua mtu.
True.
Umeget? Hakuna tule mtu anakuanga kwa steering na nia yake nikiwa nitagonga, nitagonga.
Ati anaingia tu kwa mtu direct.
Hapana.
Ni ngumu.
Hata atajaribu kuendesha side nyingine. Unaona? Pesa ingine tuko tunachukulia ngao madriver wetu kwa understanding fulani, juu pia sisi ma pedestrians na ma earphones zetu huwa tunatupa rada.
True. Juzi karibu anipite na miji ya airport mtu wangu.
Rada.
Ai.
Unakumbuka kama wale ma content creator wa pale Pangani?
Wale wa Somalia hao. Ah, buda takusamba juu ya ufala.
Unaona?
Oh.
Again.
Huh.
Sasa ni fiti pia msee akikosa accident tusirush tu kuchoma ile gari, kumpiga.
Man.
Kwanza tu make sure mwenye ameumia amepelekwa kama ni zahanati OC, then tujue huyu atamsaidiaje kama kwa uwezo, juu kuchoma ile gari ama kumpiga tena ni kucause damage ingine. Gari yenyewe ni ya mita 3. Sawa? Umechoma gari ya mita 3 na ndugu mwenye amegongwa pia amededi. Umenielewa? Sasa hapo tume lose life mita 3.
Na tumelose.
Hata fadhali tungemwambia bwana, wewe sasa jua huna do yenye utasaidia msee, hii gari yako tuuze.
Ama huyo jamaa chukue hiyo lori aanze kufanyia biashara.
Aanze kufanyia biashara.
Ibadilishe tu mikono. Na watu kila mtu aendelee maisha yake.
Ama niseme kama huyu kijana kwa hiyo story umetuambia, angekuja tunaongea na msee na apewe lori moja.
Basi. We pambana na hii lakini tusameane.
Yes I. Lakini pia ni poa kumaliza ngori yako tu mapema.
Utapata hata maybe ni damu ya huyu mzae nafuata jamaa.
Yes I.
Mangori zingine unajua zinaonanga.
Na niko sure hii ngori walimaliza, vile wanasema settling out of court. Criminal offense
Si rahisi usettle out of court.
kama tu ya bangi na tuwezi settle out of court. Chifu ndiye abirijika tuwezi.
Civil case ndio inakuwa out of, ni rahisi sana.
Alafu unaniambia ati criminal case umeua, iwe manslaughter iwe nini.
Bana, mumemada mtu. Unaona ngori ya criminal case ati umemada msee, tuseme kwa for example Buda. Utapata maybe Buda alikuwa na watoto saba, vijana saba. Vijana tano wanaweza amua kusamea huyu jamaa, lakini wawili
Na hiyo time pengine walikuwa au ndio wakubwa, au wengine ni wadogo.
ni wadogo, ama ni wakubwa, alafu wengine ni wadogo. So wengine wameteseka juu ya mbuyu kutokuwa.
Hata pengine angekuwa angeteseka tu, lakini opportunity.
Lakini kwa sababu bas buda atakusakama. Ni the same way wanasemanga terrorism huwa inaanza aje. Unajua terrorism roots si rahisi ishe. Why? It's because neno naenda kwa open. It's because Israel na US Wana targeting innocent people.
People.
For example, wewe mko kwa sherehe, wewe na wazazi wako Rootsy, si ndio? Wewe ni youngster. Then drone imekuja imelipua budako, ukiangalia hivi kwa macho mbele yako imekuacha wewe ni orphan. Una baba, una mama, una ndugu, una dada, wewe peke yako hivi umesurvive, umesurvive. Then wakati unakuwa kuna watu wenye wanakuja wanaanza kuambia, unajua Israel na US huwa wanatuattackingi tu hivyo, wameua watu wetu, kuja tujoin tupambane na kijana mgani atakataa kujoin.
Watu waliua mama yako. Hata mimi siwezi kataa.
Ndio kwa maana terrorism itawaisha because of that reason.
Unaona? Hata mimi siwezi kataa.
Hata mimi nilisema hivyo, buda
Si ni kama hata tu story natuambia, ni kama tu maloya wawili watatu walikuwa wakaona huyu jamaa na do mingi sana, tutamkula aje, tummalize aje.
wanaambia
Yaani saa hii watu wanajua ni kama ule dem mwenye juzi amekuwa akilia LD, ule wa fake shoes. Fake shoes, they are all over. Viatu fake ziko all over. Viatu zote zinazo walai, viatu zote zinazo kwa hizi maduka hizi huwa tunaziita mapya.
Hatukwani ni mimi peke yangu ndo nauza hizi masneaker fake? Zote ni fake.
Hizi ma Air Force, ma Timberland, they are fake.
99% 0.9% ni fake.
Hata ni 99.9999% ni fake.
Hatuwezi afford origi.
Mbona hatuwezi juu Timber Origin 32K.
True. True.
32K.
Sneaker tu origi 25,000.
Niambie Salmon ni 15K.
Buda.
Natoa wapi 32K? Natoa wapi 32K?
Haiwezi.
Sasa hiyo mshahara wangu inaelekea kama 10K. Yaani nitafanya 3 months ndio ni buy Timberland origi.
Tricky sana. Tricky sana.
Sasa mbona wakavamia yule madam ati yeye ako na viatu fake? Sasa zile kamkunji yote ni viatu fake.
Kwanza wawezi anzia LD, inafaa waanzie mahali kama jiji ama Mombasa venye zinaingia.
Nairobi wangepiga tu kamkunji. Acha Mombasa achana nayo. Pale zishafunguliwa tu, zinafunguliwa kamkunji tena ndio Mombasa warudishiwe. Unajua ujinga iko? Mzigo.
Na swali hii Rootsy, hata swali ni hii, kwa nini wanaziingiza kwanza ndo washike wenye wanaziingiza? Simushikie kwa port.
Sasa hii ni mabizi fulani walikaa chini kumanga huyu mdemu na hawakujua italipuka hiyo design.
Bas.
Unajua saizi ukifanya kitu kumbuka kuna recordings.
Social media.
Tuna record. Are you recording?
Fasta sana imeenda mtandao.
Hata neighbor hizo tu record nikaenda kwa mtandao.
Bas.
Una trend tu kwa kitu ufala ama kwa kitu, yani kitu kidogo tu. Sasa wale wakujua itakosa. Lakini hebu cheki, ni mabwenyenye tu fulani ama duka mbili zenye ziliona mdema amekam sana.
True. By the way, dem alikuwa amestock. Hai kwa jokes. Kitu yenye liuma dem juu alikuwa ameshonesha duka mtu wangu.
Na mjua ametoa wapi do. Sasa hiyo inamuuma hata pengine hata ni loan, pengine nini, alafu mnakuja bana gavana tuongeze na kamkunji. Hizo viatu aliuza Luthuli.
Ama waanzie mimi hata wachana Kamukunji. Kabla ziingie Kenya hii.
Hiyo port
Hiyo port, hiyo container inakuja nazo. Hiyo ndio inafaa na nini? Kwa nini vitu fake ni kama the way wanashikanga mihadarati. Mbona wasiende bas.
pale zinatoka. Watu wanakuja kunishika hapa na kamoja na wanajua tu
Na wanajua haiko Kenya hii, imetoka nje ya Kenya.
tunaenda tu mahali fulani hivi.
Unaona vitu ya kifala.
Yes sir, yes.
Huyu dem alikuwa right kushout. Hata mimi namsupport. I shout. Na in fact asu watu.
Sasa hapo unapata sasa kwa hiyo story umetuambia, utapata huyu buda alikuwa tu kwa good track, ananacho watoto wake vizuri, pengine hata hiyo wao watoto ni wa wife ya pili ama watatu. Then kuna huyu jamaa mwingine na Njoroge anaendeleaje hivi? Huyu Njoroge tena ameoa bibi mwingine na watoto wengine.
Na sisi tunaumia, aliua baba.
Tuangusha yeye sasa, huyu tuangusha yeye namna hii. Unakumbuka ile kesi alikuwaga nayo kotini ile? Mimi najua huyo kijana anakuaga kule Kongo. Taita huyo kijana na tutafanya maneno.
Tuongee na kijana.
Na kijana akipigiwa simu na wewe saa ongea na nani amtafutie kazi. Jo, it makes sense ati amekuwa mpaka amesaidiwa na huyu msee.
Bana buda. Hata mimi nilikuwa nashangaa.
Yani mimi nilikuwa no vile nilianza kunarrate hiyo story. Najua mimi ni script writer, hivyo ndio nilikuwa naiona. Mimi ni script writer.
Ilikuwa hivyo.
Nilikuwa naiona tu inafaa iende hivyo, inafaa iende hivyo. Again. Sasa kumaanisha hii ni kitu imescriptiwa.
From the word go.
Go.
Kwa sababu huyu jamaa alikaa si ati alifanya na huyu jamaa ati mwaka kama ati miezi ama jamaa I think ni 3 years. More than 3 years. Umekaa tuna msetu.
Ukimpima.
Ukimpima na sana kusaidia hata yeye hana idea ni nini uko napanga.
Yes, amekuofa tu wewe form. Wewe naye kumbe umekuja hapo hesabu zako.
Yenyewe watu hiyo ni robbery without violence. Robbery without violence.
Hiyo watu pia sheria kuibe.
Hiyo nao wametumia sheria kuiba, na mahali tu mlango ilifunguka ni kesi ya kwanza.
Mtu wangu.
Huyu jamaa huyu mwenye amepigwa sahi, yeye pia alitumia sheria kuimaliza vibaya.
Akuimaliza fiti. Ikakuja.
Aligo around the bush. Unaona? Kesi huko mbele itakusumbua.
Tunasemanga sheria is a two, inakata mbele na nyuma.
Ni msumeno. Two edged sword, two edged sword. Inakata huku na huku.
Bas.
Una get? Unaona?
Itakukata bado, akurudisha nyuma bado itakukata.
Wacha kidogo niende kwa mtazamaji tukumalizia. In case uko na kesi kotini, whether umeshikwa kwa civil cases, whether ni criminal case, ama hata ni traffic offense, make sure umemalizana na hiyo ngori. Usijali itakutupa store, ama hata neru ng'ang'ane isikutupe store, lakini umalizane nayo.
Store.
The moment inakuanga pending, kesho kesho wewe ndio ushataka kali ya MCA, wanaleta faili yako ya 2022 huko, ati wewe ulitorokanga kotini sababu ya kesi fulani.
Kwanza hata si ya 2020 wanatoanga kama ya 25 years ago. Enye hata mwenyewe ulisahau.
Wewe mwenyewe tulisahau kitu ukienda kupingana mpaka pale kidogo umewekwa ndani, alafu unaambiwa sasa wewe utasimama, ama wanang'ang'ana wakijua tukimpeleka kotini saa hii tangu ajitetee uchaguzi ushakuwa ishaanza.
Ishaisha.
Yaani wanajua vile watakufanya.
True that.
Unaona Mike Sonko. Mike Sonko alipotoa taka kaa hivi, swaleta picha zake za story zake za nini, Shimo la Tewa.
Hey, Kenya hii.
Umeget? Yaani
Wana faili inatolewa.
na ni vile tu Yesu alikuwa ni mjeuri akwambia nini. Aya, twende kwa Pablo Escobar. Wakati tu alitaka kukua MP, walitoa picha yake kama ako ndani. Na Pablo akakuwa na hasira hadi akaua huyo journalist.
But hiyo sasa ndio ilimu downfall yake.
Na hiyo ndio ililetea Pablo ngori. Hiyo kumurder the journalist ndio ililetea Pablo ngori. Juu Pablo huyo journalist alienda kwa faili akachokoa chokoa akatoa picha ya Pablo moja akiwa amepigwa kiganga. Sa ni fiti kushikwa ni kawaida. Usiwahi sema ati kushikwa ni kawaida.
You're part of the process, criminal process.
Uweza na makosa yote ile. Unaweza shikwa hata na defilement, wengi wameshikwa na ni ya uongo. Unaweza shikwa na rape case, wengi wameshikwa na hiyo rape case wanaserve na ni ya uongo.
True that.
Unaget? Wengi hadi wako na mada ni za uongo lakini wanaziserve. Wengi jua tu ni nini imekupeleka pale, ready to serve na umalizane na hiyo ngori. Juu the moment utaihepa tu kidogo itakufanyikia vile unasikia story ya hizo leo.
Man.
Unakaa after 20 years the man anakuja na kuacha maskini kwa ngori nyunge solve pengine tena na hiyo, unaget?
Man.
Tuwe rada, kesi zetu tusikuwe tunaziacha kotini pending, na usikubali kuisolve nje ya koti.
Nje ya koti without due process kitakuramba.
Na kama ni nje ya koti, tuwe na court representatives,
Yes, na mawakili wako wake.
wakili wake. Na juu koti ikienda chini ya mti, jaji wanawatumia mtu. So unajua kuna zile kesi ambazo hizi unaangalia watu wamepigana wawili, wamekatana panga, alafu jaji anauliza wewe ni nani?
Yes,
Huyu ni ndugu yangu. Unamwita aje? Ni mtoto wa babangu mdogo.
Ni ndugu yangu, mtoto wa mjomba.
Oh.
Sasa familia.
Ni ndugu moja. Sasa hii kesi mtamalizia. Yaani ashaona hii kesi si criminal hata.
Hizi endeni chini ya muti muonge.
Juu huenda hata pengine huyu mwenye amekatwa panga ndiye alikuwa na mdomo kubwa.
Na hii kesi ya mdomo mnaweza solve tu kama familia.
Na tena tukifunga huyu jamaa, tena huyu jamaa analetea shida kwa community juu kila unaona ukifunga bro yako amekukosea ndio, lakini after 1 year masista zako anaanzanga aje, huyu jamaa ndiye alifunga tu bro.
Buda. We ni useless, ulifunga ndugu yetu.
Na alikukosea.
Na kukukosea sasa, angalia venye ana bounce kwa area, ukijiona sio njogo kumbe.
Ama mtoto wake usiende kwa hiyo boma hata utafunga.
Watakufunga.
Na bro alikuwa amekukosea.
Man.
Na the only thing ungedo ni kuripoti kwa gava. Nakumbuka gava uwezangi toka huko kama hujalipa ransom.
Ai. Lazima ushuru, lazima utume.
Lazima ushuru, hata mwenye ulifunga basi ukitoka toke toa kitu.
Tax lazima atoe.
Sasa ni fiti tumalizane na kesi zetu mapema isije kakuwa kama umzae.
True that.
Tukaende kwako sasa, malizia show.
Iko sawa. Mimi tu hiyo kitu ilinishtua tu, lakini sasa tufai kufanya hivyo venye tu umesema. Watu wafuate due process. Hiyo tatu, especially sisi mavijana, ma youth man, tuko na mbio.
Sana.
Tunafanya vitu bila mbio, bila kufikiria.
Yeah, man.
Tujiconsider bana, hii dunia saa hii si ile ile tu.
True, true.
But iko sawa.
True.
It's been a fine morning. Rootsy ndo ametupatia story tamtamu.
Yeah, man. Sikia ati Rootsy ametupatia story na mimi nimekuwa nikichambua story yake. Yeah, nikichambua story yako. Award.
Lakini iko sawa.
Ehe.
Si tunashukuru, always keep it Amaica and Rootsy na Izo. Si tunawaletea tu story zetu kila siku vile tulisema tu. So mkiona na delay kidogo msijali.
Kweli.
Technical ish ish.
Technical ish.
Yes.
Same time tuta big up cameramans wetu akina Johnny pale hivyo. Nataja tu ndio cameraman jamaa ameamka ndio umesikia.
Yes, I. Na alikuwa analala.
Alafu Fortune pia big up yourself. Producer Chris, director mwenyewe big up yourself. Nelly the manager big up yourself. Alafu kuna pale fundi wa mitambo Trevor, HR Binti, alafu na the all family ya America.
The Amaica family.
Yeah, man. Ama niseme pia Mutiso, big up yourself.
Ni Izo mwenyewe.
The Roots hapa hivi.
Adiosi.
Yes, I.